Siku moja baada ya moto kuteketeza baadhi ya majengo katika ufukwe wa Coco, mmiliki wa eneo hilo amesema amepata hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na kubainisha kuwa anaamini moto huo ni hujuma zilizofanywa ili aondoke kupisha upanuzi wa ufukwe huo, kauli ambayo inapingwa na mkuu wa polisi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni ambaye ameunda timu ya kuchunguza tukio hilo ili kubaini ukweli. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anayo taarifa zaidi.
ITV ilifika katika ufukwe wa Coco, eneo ambalo moto umetokea na kukuta vijana wakiendelea kutoa vitu, ambapo mmiliki wa eneo hilo amesema amepata hasara kubwa.
Kulikuwa na mgogoro uliokuwa unaendelea, lakini mimi naona anapokuja mjenzi na consultant na wanataka waanze kujenga katika eneo ambalo mimi nipo, ikanitia mashaka. Kwa hiyo nilijaribu kuwasiliana na viongozi mbalimbali kuhusu jambo hilo, na nilikuwa naamini kuna kitu kitatokea, nikiamini kwamba patapigwa greda. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwasiliana na viongozi na watu wengine kuhusiana na jambo hilo ili wasije wakanifanyia uvunjaji. Lakini sasa umetokea moto katika mazingira ya kutatanisha jana.
Kufuatia maelezo hayo, kituo hiki kilimtafuta mkuu wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni ACP Musa Taib, ambapo amesema
kwamba kuna hujuma ndio imepelekea jengo hili kuungua. Hiyo hatuwezi kusema ni kweli, hatuwezi kusema ni hujuma, lakini kama ni hujuma tutajua, kwa sababu kuna upelelezi tayari umeshaanza ambao unafanywa na wachunguzi wetu ama na wapelelezi wetu. Timu tumeshaiunda ya wapelelezi itafuatilia, tutajua.
Hata hivyo, wakati polisi wakitafuta chanzo cha moto huo, baadhi ya vijana wamechukulia tukio hilo kama fursa kwao ya kuokota mabaki ya vitu vilivyotokana na moto huo kwa ajili ya kwenda kuuza.
Siku zote huwa tunajishughulisha kufanya shughuli zetu hapa. Unaona, imetokea janga kama hili, tumesaidia kuokoa na sasa tunasaidia kuchukua vitu kama hivi, tunajipatia riziki kidogo.
Kwa hizi nyama mapeleka wapi?
Hizi tunaenda kuuza kama scrap.
Nyuma yangu ni sehemu ya masalia ya vitu ambavyo ni matokeo ya moto ambao umetokea katika eneo la Coco Beach, ambapo mali mbalimbali zimeteketea na kusababisha hasara kubwa. Nikiripoti kutoka Coco Beach jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.